Waarabu wa Misri wakorofi kinoma noma wanapokutana na Yanga kwa kuwachezea faulo mbaya wachezaji muhimu wa timu hiyo kila walipokutana ndani ya Ligi ya Mabingwa Afrika hatua ya makundi. Ikumbukwe kwamba timu hizo zilikuwa kundi moja na zimetinga hatua ya robo fainali ya Ligi Mabingwa Afrika Desemba 2, 2023, mchezo uliochezwa uwanja wa Mkapa ambao ulikuwa ni wa Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Al Ahly Waarabu wa Misri. Nyota Joyce Lomalisa, mtaalamu wa kumwaga majalo akipanda na kushuka, alichezewa faulo mbaya. Katika mchezo huo kipindi cha kwanza katika dakika 31 alichezewa faulo kwenye mguu wake wa kulia na alikwama kukomba dakika zote 90, aligotea dakika ya 34. Kwenye mchezo huo Lomalisa alikuwa na siku nzuri kazini katika dakika za mwanzo kutokana na kasi yake kwenye kutengeneza pasi za mwisho na kuvuruga mipango ya Waarabu, hivyo walilazimisha mabadiliko ya lazima kwenye mchezo huo. Nickson Kibabage alinyanyuliwa kutoka benchi na kocha mkuu Miguel Gamondi na kukamilisha dakika 56 zilizobaki kwenye mchezo huo ambao walitoshana nguvu kwa kufungana bao 1-1 uwanja wa Mkapa. Bao la Yanga lilifungwa na kiungo Pacome Zouzoah kwa shuti kali akiwa nje kidogo ya 18 lililopita mabeki zaidi ya wawili na lilichaguliwa kuwa bao bora la wiki ndani ya mashindano ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Kete ya pili iliyokamilisha dakika 180 dhidi ya Al Ahly ugenini, mwendo ulikuwa ni ule ule, mwamba mwenye nguvu kwenye mguu wa kulia na waghaidi eneo la ukabaji, Khalid Aucho alifanyiwa umafia na Waarabu. Aucho alichezewa faulo mbaya kwenye mguu wake wa kulia na mchezaji wa Al Ahly katika dakika ya 62. Alipewa matibabu na kuendelea na mchezo huo uwanjani kupambania nembo ya Yanga. Ngoma ilikuwa nzito kwake. Dakika 72 alifanyiwa mabadiliko na nafasi yake ilichukuliwa na Sure Boy ambaye alicheza faulo dakika ya 90 na kuonyeshwa kadi ya njano kwenye mchezo huo wa Ligi ya Mabingwa Afrika. Licha ya yote hayo, Yanga imetinga hatua ya robo fainali kutoka kundi D ikiwa na pointi 8 kibindoni, ikiwa nafasi ya pili, na Al Ahly wamemaliza wakiwa ni vinara wa kundi hilo na pointi 12.